Kwenye maduka vimekithiri katika maeneo mbalimbali ya kaunti ya Migori. Mwanahabari wetu Wambura Chacha ana ukamilifu wa taarifa hii.
Visa vya mauaji haswa vya wafanyabiashara katika maeneo mbalimbali ya kaunti ya Migori vinaendelea kuongezeka kila uchao, huku wenyeji wakiishi kwa uoga na kuhofia maisha yao.
Kunislap, mwenzake akaingia na bunduki akaniwekelea hapa, useme ama tukumalize, toa pesa. Pesa uko nayo, unafanya mpesa, toa, tunajua yenye uko nayo, toa pesa na ulete agent, hiyo ni simu yako ya agent. Sasa walipoingia wakanifinyilia chini.
Usiku wa Jumapili kuamkia Jumatatu, makundi mawili tofauti ya wahalifu yalivamia mji wa Makararangwe katika eneo bunge la Kuria Mashariki, kaunti ya Migori, mwendo wa saa 1 jioni, wakiwa wamejihami kwa bunduki na kupora pesa katika duka.
Mimi nilipata ripoti ikiwa saa 2 kamili, nikapigia sub chief, sub chief akapigia maaskari, akaambiwa kwamba hao wezi wameisha toka. Sasa shida iko hapa kubwa sana.
Kuna majambazi wakamsumbua sana, wakamtabisa, hata pesa zikaenda, hazina hesabu.
Wakati hayo yalipokuwa yakiendelea, kundi jingine la wahalifu lilivamia mji wa Ntimaru mwendo wa saa 1 na kuingia katika duka la mfanyabiashara aliyefahamika na wengi kama Mkombozi na kumpiga risasi na kumuua kabla ya kuondoka.
Mzee aliyevamiwa ni babangu. Taarifa nilipata nikiwa nyumbani. Nilipigiwa simu nikaambiwa amevamiwa, amepigwa marisasi. So hapo ndio nikafika huko kwenda kumuona, nikapata alikuwa amekimbizwa kwenda hospitalini.
Baada ya kupata taarifa ya saa 1 kwamba amepigwa na majambazi, tulielekea kwenye tukio. Tulipofika huko tulipata ameshapigwa na wamemuua.
Walikuwa vijana wawili, mwingine akiwa na bunduki na mwingine akiwa na panga. Walimpiga marisasi mengi zaidi ya risasi 5 na kumkatakata na panga. Tumeshindwa kuelewa ni nini mbaya. Sisi tumekosa usalama.
Matukio haya mawili yameibua wasiwasi miongoni mwa wakazi wa mji wa Ntimaru, haswa wafanyabiashara wanaotegemea pato lao la kila siku kutoka kwa shughuli hiyo, wengi wao wakidai kuwa ukosefu wa mwanga wa umeme kwenye masoko hayo ndio sababu ya uhalifu mwingi.
Kwanza kabisa street lights hakuna, tuko na miezi kama 5 hivi street lights haziwaki. Kama kungekuwa na street lights zinawaka mtaa huu, hakika huenda labda hata kwa wale ambao walishuhudia ama walifika muda ule tukio lilitendeka, huenda labda wangepambana na majambazi na wangemsaidia huyo mama.
Jana kitendo kama hichi kilitendeka, ilikuwa ni saa 1. Mimi mwenyewe nilikuwa katika harakati zangu za kibiashara. Kitu cha kwanza, mi ni mtu nagonjeka na pressure. Hii kitendo kilipotokea, kama mimi kwa upande wangu hasa, kuna vile niliathirika mpaka sasa hivi niko kwa medication.
Aidha, mwendo wa saa 9 siku Jumatatu, maafisa wa polisi wakishirikiana na kitengo cha upelelezi walifumania washukiwa wa ujambazi katika mji wa Ntimaru wakiwa na gari aina Fielder lenye nambari za usajili KTD 542S. Makabiliano yaliyoongozwa na afisa mkuu wa kituo cha Ntimaru Henry Bosire hadi kuwatia pingu washukiwa wanne. Wambura Chacha, TV47, Migori.